Ni BudaBoss Live, Malika Kinuka tunakausha and K. Mimi ni anka wako wa power, nite Budaboss. Hapo na mwalimu penda kujiachilia venye naifi. Watu wangu, leo niko na story nyeti. Niko na story nyeti sana, lazima tupige. Juu kama neno nimegundua hela, kumbe na affect kila mraia wenye mimi nafikiria. Mtu mazee, tuko katika grow mtaani, kuloka na story moja tuloka tunajua ili wagamazime tunaiskuruka. Kuna jamaa alikuwa siku moja juu ya mandukulu. Amepiga mandukulu mtu wangu, akalini hivi kwa ukuta akiwa base. Sasa mandukulu anataka kuishia, anajiambia, wacha nichomoke niende mashughuli zingine. Akiangalia chini hivi, ele haoni mguu moja. Jamaa shajua wolololololo, ameibiwa mguu. Sasa sema jamaa ako beza kitoa nduru. Wazee mazee, msikuwe hivyo. Nani ameenda na mguu yangu mazee? Mazee, hii story si nice. Jamaa anamwambia Buda, mguu yako si umeikunja? Akaangalia tena, akabaki amedai, mumerudisha kasi kuwa naona. Nikajua haki ya nani mazee, story ya mandukulu ni noma. Lakini hii story nakwambia juu imeniremind about wala wadhi nataka kuongelelea. Ushaikuwa mali na wadhi mazee, hata muende lunch mara ngapi? 24/7 yeye anaga do ya kuchanga. Watu wengine wanasema gomba ya lunch. Ushaikuwa na wadhi mkipanda ma 3 24/7 lazima watu wamlipie fare. Hakuna siku ya shalipia mtu yote. Yaani 24/7 watu wakati wanamsaidia hapa, wanamsaidia pale mtu yangu. Hakuna siku ya ameingia mbosho akatoa kitu yote. Maria, wacheni niwaambie, kama nchi ya Kenya saa hii kuna venye mazee nchi tukiangalia chini hivi kuna mguu moja hatuoni. Na hiyo ni kwa sababu kuna wadhi wamekataa kulipa tax. Yaani mguu iko sawa, mguu haina ngori, lakini mtu wangu wameamua kukunja mguu, wameamua kukunja potential. Hawadhi wako works mbili tatu, lakini wanajiambia mbona nilipe ushuru? Haiwezekani. Mtu wangu mazee, wote niwaambie, as much as mtu wangu tunataka kuenda mbele, hatuwezi enda mbele teke sana na mguu moja. Lazima tukuwe na support mtu wangu. Lazima tuweze kila mtu kucheza role yake ndio tuweze kumove faster, kuweza kuget desire zetu, dreams zetu, aspirations zetu. Bila support ya mguu zote mbili mtu wangu, kuna vitu kama Kenya mazee itakuwa ni ngori sana kufanya. So nakuambia hii story kukuambia nini? Kuna mguu mmoja tayari iko juu, kuna wadhi wamekuwa wakilipa tax. Lakini unataka kugeti mguu ingine mtu wangu, juu hii mguu iko sawa, hii mguu ina function mtu wangu. Tunataka mazee hii mguu ikunjuliwe ndio mazee kama nchi ya Kenya tuweze kusimama mazee kama tuko imara, unajua? So hii kani msura do works yote saa hii. Whether uko formal ama informal mtu wangu, changamkia tax yako one time. Deadline saa hii mtu wangu mazee imekuwa June 30th. File tax returns kabla hii siku mtu wangu, si hii siku, kabla hii siku ndio uepuke ngori na mapenalti ya zikai. Buda, Mkenya mtrue ni ule Mkenya analipa ushuru. Kwa hivyo changamka one time, enda mtandao itax.kra.go.ke ufile tax returns zako one time. Hii ujumbe mtu wangu imeletwa kwako na KRA, of course, wakishirikiana na anka wao wa power Budaboss. Nichangamkie @FreddieBudaboss, Facebook, Instagram, Twitter. Niambie kama usha file tax returns zako, tuku acknowledge kama Mkenya mtrue. Sawa? Mtu yangu. In the meantime,